Wewe uko madhubuti, umemtii Mwenyezi Mungu, tena toa zako zitakuwa mbili, umemtii Mwenyezi Mungu alafu umemtii na mumeo na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam umemtii. Padogo hapo hujafanya ibada tu, hujajaliwa. Hayo usemi na madudu, na madudu madhambi hayo. Wengine usingizia madudu na majini, ndio maana mkimbia mume wangu. Muongo na uchoyo unao peke yake inatosha kwamba hilo ni jini. Hupendi, unapenda upende ukae peke yako peke yako tu wewe. Uko peponi, hakuna pepo ya mume wa peke yako. Mume mmoja daraja ya chini atakuwa na wanawake 72. Kama unakimbia huku wenzio watatu wanne huko utakwenda komoka huko. Hakomolewi mtu, lakini huo uchoyo wako nadhani utamalizia huko. Utakuwa huna tena uchoyo, unabakia nilikataa bure. Kule nilikataa yale na kuja huku nakuta kuliko yale. Utajisuta mwenyewe. Na watu wa peponi wanakuwa si hivyo basi. Ukijiona hivyo na safari ya pepo haipo hapo. Ukijiona hivyo kwamba we bado una mashaka na safari ya pepo haipo. Sasa ili uwe makini utulie. Na wakati mwingine mna choyo kile. Kenda oa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaolewa. Uchoyo tu wewe ukisikia huyu mwanamke mtu lishakuuhu kenda tafuta mtoto mdogo. Wa nini? Si uhusudi kitu gani? Husuda wewe unaona choyo kwamba atapewa vitu vya mtoto. Tumswalie Bwana Mtume. Unaona huyu atakwenda kula vyombo vya mtoto mdogo aliotulia. Tena mtoto wenyewe ukizingatia anaijua dini sasa. Atakupita wewe zee na miaka 50 uliojichokea na ibada pia zimekuchokesha, huwezi hata kutia asumini tena. Umechoka huko. Umekaa upande kama conductor. Ushachoka, umekaa upande kama tingo wa daladala. Akufanya nini? Sasa hapo ndo unapoona we mambo. Tizama sasa mtoto anavyokuonyesha vikorombwezo. Akitoka kaweka asumini, akitoka kaweka hivi, unavimba. Mwaka huu mambo tuone kama atakaa. Atakaa, eh? Asikae kwani na anamridhisha mumewe. Tumswalini Bwana Mtume. Na kama ni mtoto mdogo huwa anachukia. Naona ajabu kaacha mapenzi ya sie vijana, kenda wajituzima zee. Lishatoka mvi, kwani yeye anaoa mvi anaoa mke? Hujui kama umo kwenye watu wazima ndio mnambo vikorombwezo. Tumswalie Bwana Mtume. Mtu mzima anayajua mengi. Ametangulia, anamchukua bwana, anamhifadhi. Na huyo bwana ukizingatia na yeye ni mtoto ama bwana naye ni zee, lakini wanakumbana na mzee kidogo anayoweza. Darasa lazima liwe kamili namna hii. Kama hatukuwa hivi hatuendi. Tupewe hasa vidonge vyetu ili tukae sawa. Na kama hatukukaa sawa, basi sisi tutakuwa nyoyo zetu kama jiwe. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Hizi nyoyo zitakuwa kama jiwe au zimekuwa shishupavu zaidi kuliko mawe. Lazima tukipewa maneno ya Mwenyezi Mungu tutafakari. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ni wale ambao atakapotajwa Mungu nyoyo zao hushituka na huzingatia na huweza kuyafanyia kazi. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Na vile vile tunapowasomea aya zetu, Mwenyezi Mungu anasema wanapozisikia tu zile aya imani yao inazidi, maana utekelezaji unafanywa kwa nguvu, ndo maana yake. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndiko wanakotegemea, hakuna kwingine. Sasa twende uiangalie ishari ya mwanamke sasa. Na wakati mwingine si vibaya, si vibaya, maana wanawake mna aibu, baadhi ya aibu mnazo. Hakuna kiumbe asiye aibu, lakini aibu zenu za kukataa kheri, ajabu. Aibu zenu za kukataa kheri. Ndio maana Mwenyezi Mungu amevua aibu kwa mitume. Mitume hawana aibu, lakini kwa sie tena tulobakia wa kawaida, sie aibu zetu tunazo.
Lakini aibu zenu baadhi yenu wanawake za kukataa kheri. Anawezekana we mwanamke una umri wa miaka 40, kaja mtoto mashaallah kijana madhubuti ana umri wa miaka 25, unamwambia we sasa na mwanangu. Ala, we mwanao utaweza kulala naye? Sasa mimi nakuona kama mwanangu we. Anavunja jambo la kheri, anakataa posa, hataki ndoa mwanamke, eti sababu mwanamume ana miaka 25, yeye ana miaka 40. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndoa ya Bibi Khadija radhiallahu anha. Unakataa bure kutokujielewa tu wewe ni nani. Midamu yule si ndugu yako, hamkuhusiana mpaka ikafika kwamba labda asikuoe. Midamu anaweza kukuoa hata kama una watoto wengine waheshimiwa, uolewe. Wanaletwa kwa ving'ora, ndiyo huyu haramu yako hawezi kukuoa huyu. Oh, mwanangu mheshimiwa, naona haya. Wewe unaona haya mwanao mheshimiwa? Usiolewe tu kwa kuwa mwanao mheshimiwa, ukae ufuge madhambi tu, uchezee dhambi tu na matamanio nayo, matokeo yake kila siku kazi kuteleka maji ya moto tu. Kama utafikiri labda wewe kazi yako kumwaga kojo kitandani, utafikiri hivyo. Unateleka maji ya moto mpaka tuanze haya maji ya moto ya nini? Unaukisha kwa mzee. Fanya mchezo ni matamanio bado yanakuja. Hujide kujikanda kanda. Mshafahamu wapi pa kujikanda, msiseme sana. Unajikanda nini? Na wakati wewe ulikuwa upate sheria yako, upate mkanzi ambaye anajua kukanda vizuri. Maana mwingine seti yanatoka, wakati mwingine ndio itakuwa hiyo inafika uzuri eti. Maana kuna wakati mwingine nitabana mpaka kuna wakati mwingine vumilieni, anapochomoza kidogo vumilieni. Usijikande mwenyewe ukapeleka mguu mwenyewe ukaunyoosha mguu wako halafu ukatia maji moto. Mshanifahamu ningesema hivyo, ikawa tena unaweka tambara halafu nijide hupati raha bwana. Huwezi kupata raha bwana, upate anojua kukanda sasa. Wewe mwenyewe wakati mwingine utakuwa ukiweka maji moto halafu unarusha rusha hivi kidogo dogo, upate mtu hasa akuzuia hasa vizuri, kakuzuia anakwambia hapa nimekudhibiti, sasa ninakuchua mpaka huu mguu upoe leo, upate utembee vizuri. Maana kama utakuwa humu unakwenda hivi unachechemea, itakuwa si uzuri. Leo mpaka ukae sawa, na wallahi unakaa sawa, unatulia, huna vurugu. Umepata mwenye kujua kukanda vizuri, anakukanda mguu unakaa vizuri. Unapata kunyosha hivi, ukaurusha hivi, unasema alhamdulillah, ulikuwa umevimba vimba, unaniuma uma. Ala, imekwisha kazi sasa. Tumswalie Bwana Mtume. Sasa lazima tuangalie. Sasa tuangalie kwenye shari. Shari nyingine anaweza kwenda mtu kwenda kuposa pahala, akataka mtoto mwari. Yule bwana yeye mzee, lakini uzee wa wanaume tena ndio unaujua, na mambo bado anayaweza. Basi watu wakasema kwa mzee yule bado tusimpe. Zimo familia umesema kabisa atopewa mzee kama yule. Mpeni, mpeni kichinchiri hicho, mpeni, mpeni. Na yule bwana akajisikie. Mwenyezi Mungu anasema bwana mwisho mwema. Na hiyo kwa hiyo bwana na yeye anaenda kutizama mwisho mwema, anapewa kitoto kidogo na yeye kama mnavyosema kitoto kidogo na yeye angalau kipate kimzike. Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hiyo bwana anajizikazika naye anaona raha. Kwa hiyo apewe. Labda mmemgundua mchawi mwanga, lakini si wazee wote. Mkaona wazee ndio mkamwona mwanga. Hakuna, sio kwamba kila mzee mwanga. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mzee kama atafikia umri wa miaka 40, kheri yake ndogo kuliko shari, ajiandae na moto. Na kama itafikia mtu kashafikia uzee, madhambi yake ndo anaendeleza zaidi, na keshafika kutoka mvi, basi kheri zake zimekuwa ndogo kuliko shari yake, na anazidisha shari kila wakati, yumo kwenye mambo ya shari mzee huyo, mvi yake moja dhambi kabisa. Kuna wazee kwa ndogo ndogo ndo wenyewe, Unamtaka yule? Nitakufanyia mipango, lete chochote. Wallahi yeye ashamshinda, sasa imekuwa kuwadi. Basi vijana wanawajua wazee kama hao wanaoendea namtaka mwanamke yule, basi yule hana tabu, mimi nikimwita hapa anakuja na mimi ananiheshimu mzee. Kwa hivyo anatumia cheo chake kwa kuwazinisha watu, anatumia heshima yake ya uzee kwa kuwazinisha wengine. Basi ajue mvi yake moja dhambi. Kuna wazee hupenda ngoma ngoma, hupenda bado, maana ule ujana umekwisha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walikuli dai dawa, kila ugonjwa una dawa yake, isipokuwa almauti, mauti hayana dawa. Pamoja na huo uzee hauna dawa. Kwa hivyo ndio unaweza ukamkuta mtu kizee anaimba, lakini hauna dawa. We imba, lakini utakufa na kurejea ujana haiwezekani. Na wallahi inaweza kuwa vichekesho, kajitia poda humu sijui nini, maana naiga ule ule ujana ndo anajiona. Wallahi utacheka we, na vinywele kavilaza hivi, lakini anaonyesha wazi kwamba hili zee linaonyesha wazi. Na mzee akiwa yeye kila wakati anaunganisha mambo ya kheri. Mtoto njoo, unataka mchumba mzuri? Nikupe mimi, nikuonyeshe mchumba mzuri. Mtoto wa kike mzuri yupo hapa, mtoto wa fulani. Alhamdulillah, mashallah, sijamuona na uovu. Na kweli ikiwa ndio hivyo kazi yake kuunganisha mambo ya kheri, watu wapate kheri, basi mwanamke huyo akiwa mzee ama mwanamume huyo akiwa mzee, basi mvi yake moja thawabu. Hujawa tajiri wewe kwa sababu mzee wewe ndio kwanza unasema hicho kigoma kileteni hapa. Wewe ushazeeka, mapengo matupu, kigoma kiletwe hapo, unataka nini? Baada ya wewe kuyakemea hayo, ndio kwanza umehadaika, umehururika na ulimwengu. Sasa tuiangalie Mwenyezi Mungu aliposema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, tumwangalie mwanadamu jinsi gani alivyoumbwa. Yani sisi wenyewe tujiangalie. Hebu jiangalieni nyinyi wanadamu, kwa sababu pale aliposema mwangalieni mwanadamu jinsi gani tulivyomuumba, hakuna mwingine kwamba sisi wenyewe tujiangalie tumeumbwa vipi. Si kama labda wanaambiwa ndege muangalieni mwanadamu alivyoumbwa. Tunaambiwa sisi wenyewe tulivyoumbwa. Sasa sikiliza shari ya mwanamke ilipo sasa. Ilipo shari, mtihani wake mwanamke ulipo. Na wanaume wana shari zao, kwa sababu kila kiumbe ana shari yake na kheri yake. Ndio maana mwanamume anapooa anaambiwa aombe dua ya kuepukana na shari ya mke yule, na mwanamke afanye dua aepukane na shari ya mume. Kuna shari za watoto, kuna shari za jirani. Hizi shari zimegawika. Kuna shari za mashetani ambazo hizo ndo zimefurutu ada. Kuna shari za makafiri, kuna shari za wanafiki. Kwa hiyo shari zipo nyingi, mpaka shari za miji. Kuna shari mji una shari yake, huu mji unauona una shari yake huu. Sio ukahamie, tunaenda hamia sogea, ushaomba dua ya mji. Hey, Mwenyezi Mungu nikinge na shari za mji huo, unazijua? Uombe dua na unipe kheri za mji huo. Pana shari yake na kheri yake popote, hata kama itakuwa pahala popote, basi imekuwa pana shari yake na kheri yake. Uombe kheri ya pale na shari ya pale ikuepuke. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe shari zetu, atuepushe nazo hizi shari zetu tulokuwa nazo, maana hata mimi naongea hapa nina shari zangu na kheri zangu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu shari yake mwenye aombe isije ikamfika, maana ikikufika shari yako mwenyewe unaweza ukafanya jambo la ajabu ajabu kwa shari yako mwenyewe, wala hujarogwa wala hujashawishiwa na mtu, shari yako mwenyewe ikafanya jambo la ajabu ajabu. Kwa hiyo sio mtu nikinge na mabalaa tu, kuna na balaa ya shari yako mwenyewe. We mwenyewe una shari ambayo imejengewa kama ni mtihani. Falyanzuru al-insanu mimma khuliqa, basi ajiangalie, aangalie mwanadamu au ajipeleleze mwanadamu jinsi gani njia ambazo Mwenyezi Mungu ameumba. Ni mfano wa kama katalogi, vipi tumeumbwa sisi. Khuliqa min ma'in dafiqi, Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba kwa maji yenye kuchupa. Hapa ndo kazi hii, ndo shari yenyewe sasa. Manii haya Manii ndio shari kubwa sana hii, na unaambiwa kama mwanadamu yeye ni hodari, basi azuie matamanio yake. Tumemuumba kwa maji yenye kuchupa, yenye kwenda kwa mchupo, yana mchupa hayo. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, Mwenyezi Mungu anasema hayo yanatoka katika kifua cha mama na mgongoni kwa baba. Angalia sasa, nataka kuizungumza hiyo hali ya shari ya mtihani. Mambo mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama kitatengenea kinyama kilokuweko kifuani au kipande kilokuweko kifuani, ametengenea mwanadamu mwili mzima. Sasa na mwanadamu huyo huyo kwa upande wa mwanamke amewekewa hapa, maji yake ndio yanapotoka kwenye kifua na moyo upo hapa hapa. Sasa hapo ndo panapo kazi. Ndio maana wanawake ukawakuta mambo yao mengi huwa wanashindwa kuya control, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ndio watakuwa viongozi juu ya wanawake, kwa sababu wamekumbwa na mitihani mikubwa. Moyo uko hapa na matamanio yao yapo hapa hapa kifuani. Ndio maana mwanamke jambo lake huliweka kifuani, halimtoki. Simsahau maisha mimi yule alivyonifanyia, kaliweka hapa, ndio panapo matamanio yake. Yakhruju min baini sulbi wa taraib. Kwa hivyo ni masuala ya kuzingatia sana. Maji ya mchupo yanotoka kifuani kwa mama na mgongoni kwa baba. Nitaeleza kwa nini inakuwa hivi. Ndio maana wakati mwingine anapooa mume, wewe unakasirika, kifua kinakuwa kamoto, na mara nyingi sana unasikia wanawake akikasirika, naona kama pressure, sijisikii. Maana yale matamanio yake yako hapa, yale yanamkereketa yale matamanio yake, maumbile yake, jambo lake liko hapa. Akipende kitambaa kashakiweka hapa, ampende mtoto yuko hapa. Sasa ndio maana mwanamke akimpenda Mungu, wallahi yuko hapa kweli, yuko hapa kweli, lakini kwa yeye hachelewi kutoka, kwa sababu hapa ndo panapo hayo hayo mambo ya matamanio hapo hapo. Ndio mara utamkuta wakati mwingine mtu darasani, mara ikipigwa rusha roho unamuona kashavua hijabu, unamuona sijitambui, sijiwezi, pakwenda sipajui. Unashangaa huyu si ndio alikuwa darasani? Matamanio akakiona akakiweka hapa, akikiona kiatu basi kisha kitia rohoni, kiatu kile nitacheza upato mpaka nikichukue kile, maana kashakiweka hapa. Na wallahi atafanya kila mbinu, akiwa hawezekani anasema japo mwanamme wewe nikimpata akinipa gharama ile tutakwenda kuzini, mradi nikipata kiatu kile. Na kweli mpaka akitia inayoonekana nacho fashion yuko. Azma ya mwanamke kali sana, lakini inafifia mara moja. Ndio maana hata wanasiasa wanakupendeni nyie sana. Ukiazimia nitampigia kura fulani, anajua kura ya mwanamke haikosi, lakini mwanamke awe anafuatiliwa. Ndio maana kila wakati wanakufuatilia nyie kuliko wanaume kila wakati, maana mkibadilika mara mnabadilika mara moja, mnaweza mkasema nitamtilia yule yule. Sasa akitokezea mwanamke wenzio akikwambia, ah babu we, maana mie nishapewa shilingi 2000, shilingi we, na mpa wakanga, mtilie fulani we, na zako hizi hapa na we chukua. Basi pale pale azma mwanamke isharudi shari yake ya kifuani pale, kashaondoa ile, kashamweka mwingine pia. Likimkorofisha tu lile la hapa halipo tena, linaondoka. Maana si kama linakaa kwa muda, ndo linataka kuchungwa kila wakati, na mchungaji ndo mwanamme akifanya mchezo limeondoka. Kwa hiyo mwanamke hata akiwa hafidhi Qurani anahifadhi vizuri sana, lakini asije akapata bwana akaolewa, akiolewa peleleza Qurani yote haipo. Unaweza ukashangaa wewe, hususan apate bwana wenyewe anaitwa Mayo Sharobaro. Unakuja tahamaki kaacha Qurani, unashangaa mwanamke huyu alikuwa mzuri, mdarisishaji mzuri, anadarisisha wanawake, anatoa mawaidha kwa wanawake, Ndio hao hao unasikia wengine wanatoa mawaidha kwa wanawake wenzao, akisikia mume kaoa tena anaweza kusema tuwafanyie uzuri wanaume, tuwafanyeni hivi wanaume, wanaume wanatakiwa hivi, wakandwe, wafanywe hivi, wapakwe mafuta, sijui wafanywe hivi. Siku anapoambua miradi, we leo mambo yanakugeukia wewe, mumeo na habari kaoa, anaitupa nikabu, anaivua nikabu, anaitupilia balini. Anaambia basi kumbuka hadithi. Sina cha hadithi, wanaume wakorofi na wajua mimi. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi wewe? Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi na aya wewe? Kwamba waume watunzwe, wafanywe hivi, msibabaike wanaume zenu, waume zenu wakioa msibabaike. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa mawaidha wewe? Arrijalu qawamuna ala nisa. Hivi ndio itavyokuwa, wanaume ndio viongozi kwa wanawake, kwa sababu ya maumbile yenu, mkitaka msitake, udhaifu uko hapo. Falyanzuru al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Maji ambayo yanatoka kifuani kwa mama. Mwanamke yote maji yake yapo kifuani hapa, na hapa ndipo panapo moyo. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kipande katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama, na hicho kipande cha nyama basi kilivyo hicho, kama kitatengenea basi ametengenea mwanadamu mzima, na kama kitaharibika hicho mwanadamu ameharibika. Elewa, huo ni moyo, sikwambii tena. Shari ya moyo iko hapa, na matamanio yamewekwa kwenye kifua, matamanio ya mwanamke. Ndio maana ikaelezwa kwamba yoyote, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yoyote atakayemwendea mkewe bila ya kufanya mchezo, akacheza cheza naye kwanza, basi mambo hayo atakayokuja kuyafanya amemdhulumu mwanamke huyo, na huenda akampa athari kubwa sana, kwa sababu anatakiwa acheze cheze, ayateremshe yale maji mpaka yaje kunakohusika, kwa sababu yako kifuani. Sasa yanatakiwa yaje chini, yateremke chini. Kwa hivyo hakuna mpango wa kupigana pushi tu. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo lazima iwepo vikorombwezo, mtu awe mjuzi wa kupiga type, lazima awe mjuzi, awe anapeleka vizuri tape yake pa pa bila kukosea, pa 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 pa. Hata kama kuna kiza ajue kwamba herufi fulani ipo pahala fulani na herufi fulani ipo pahala fulani, mpaka inapatikana barua kamili na chini inatiwa saini koko. Tumswaleni Bwana Mtume. Kama hakufanyii hilo mumeo, basi mwambie mume wangu namdhulumu kwa sababu vitu vyangu viko juu havijateremka chini. Si matusi, wakati mwingine lazima tuelimishane. Maji yangu yako juu, kwa hivyo natakiwa yateremke chini. Leo sisi maji visimani tunatia mashine, ndo kama hivyo unavyoona, kwa kuyavuta maji na tunayavuta ili yaje juu tuweze kutumia. Iweje wewe mwanamume leo unamtumilia mwanamke huyavuti maji yake, utatumia vipi maji? Utaona raha vipi wewe ukiyanywa hayo maji? Hayana tamu, ni maji ya kuvuta vuta tena kwa mbali tena. Matokeo yake mwanamke anapata athari katika sehemu za siri, kwa sababu kupata jitu jahili linapiga pushi tu. Hii ndio hali.